Naam. Sasa ni taarifa ya simanzi ambapo mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe umeagwa hii leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kuelekea Mpinji wilayani Same mkoani Kilimanjaro kwa mazishi.
Akizungumza wakati wa kutoa salamu za rambirambi, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene ametoa wito kwa Watanzania kushirikiana kufanya kazi kwa bidii ili kuliletea taifa maendeleo. Tupate taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Waombelezaji kutoka kanisa la Waadventista jimbo la Kusini wakijumuika pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa karibu kumwombea aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe wakati wa kuagwa mwili wake kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Same mkoani Kilimanjaro ambako atazikwa. Ikafuatiwa na neno kutoka kwa mchungaji.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwamba mtu anapokufa siku hiyo mawazo hupotea.
Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene ametumia fursa hiyo kuwakumbusha Watanzania kushirikiana kufanya kazi ili kuleta tija kwa taifa.
Bila shaka kwa umri huu aliyoishi na muda aliyofanya kazi kwenye tasnia hii ametoa mchango mkubwa sana kwa taifa letu. Sisi kama serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, tunajua mchango wake mkubwa na tunaahidi kwenu wanafamilia kwamba tutayaenzi mazuri yote aliyoyaacha. Na niombe tuendelee kushirikiana na kudumu katika umoja ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Mwakilishi wa familia Francis Kabwe akasoma wasifu wa marehemu.
Marehemu alifunga ndoa na Faith Wilson Kabwe ambaye niko naye hapa mwaka 1978 na walijaliwa kupata watoto watano, wa kiume wanne, wa kike mmoja. Marehemu pia alijaliwa kuwa na wajukuu watano.
Nao baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na jamaa wa karibu wameelezea mchango wa Kabwe katika jamii.
Wako watu wengi ambao wamepita kwenye mikono yake. Ombi langu waendelee kwa uaminifu na uadilifu katika yale mema yote ambayo yeye aliyofundisha.
Nilimsikia akiwa Mbeya, akiwa Mwanza, na alifanikiwa kufanya mabadiliko makubwa katika zile manispaa.
Ni mjumbe pekee ambaye aliendelea kubaki katika kamati tendaji ya taifa kwa muda wa miaka 15.
Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe unatarajiwa kuzikwa kijijini kwao Mpinji wilayani Same mkoani Kilimanjaro hapo kesho. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tatu Abdallah, TBC, Dar es Salaam.